Eric Makokha amehifadhi wadhifa wake kama mwenyekiti wa shirikisho la soka FKF kaunti ya Bungoma baada ya kujizolea kura 23 kati ya kura 24, huku mpinzani wake Peter Makali akijizolea kura moja katika uchaguzi huo uliofanyika katika shule ya msingi ya Sikata, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Bwana Eric Makokha amewashukuru wadau wote waliomchagua kwa mara nyingine na kuhakikishia kuwa kila kitu kitakuwa shwari chini yake. Aidha, Bwana Makokha amewataka wapinzani wake kusongea ili kufanya kazi kwa pamoja.
Na nafikiri itakuwa furaha kubwa sana kwa sababu nilikuwa nina wasiwasi ya kwamba nimeanzisha mradi wangu wa mpira alafu mtu mwingine arudi tena aharibu vile ilikuwa mara ya kwanza. Na vile nimerudi, nawaomba, nataka tushikiriane, tushikane na tuendeleze mpira wetu katika kaunti hii.
Katibu mkuu Bwana Caleb Amwai alitetea kiti chake baada ya kujizolea kura 22 kati ya kura 24 na kusema kuwa lengo lake kuu ni kukuza soka katika kaunti ya Bungoma.
Sana kwa ushindi mkubwa ambao wametupea na ambao wamepea team change. Team Blue.
Team Blue, Team Blue.
Sitakuwa na mengi ila kuhakikishia kwamba sisi tutaendelea na kazi ile ambayo tumekuwa tukifanya. Nadhani kampeni yetu haikuwa ngumu sana vile kwa sababu tulikuwa na zile vitu za kuonyesha ile kazi ambayo tumekuwa tukifanya. So nitasema ya kwamba tutaendelea na mikakati ile tulikuwa tumeweka in place ili tuweze kusongesha mpira from one level to another.
Bwana Manase Olekete naye aliteuliwa kama mweka hazina wa kikosi hicho cha Team Blue na kusema kuwa atafanya kazi na afisi yake.
Kwa na imani kwamba delegates walijua kwamba ile kazi ambayo tumekuwa tukifanya ilikuwa ni ya haki, na uaminifu wetu ndio ulifanya delegates kututambua.
Mwakilishi wa vijana Kevin Nyongesa amesema kuwa atajaribu kuona kwamba soka ya vijana inainuka. Kwa upande wake, meneja wa klabu ya Bungoma All Stars Hamisi Mohamed, na ambaye alikuwa mpiga kura, amesema kuwa anatazamia kuona kwamba afisi hiyo inafanya kazi vilivyo.
Siku ya leo nimefurahi kwa matokeo na timu ambayo tuko nayo, Team Blue. Na kwa upande wa michezo, especially on the holidays, ningependa kusema maoni yangu na vision yangu ni kwamba ni kupush vijana, kupush youths wawe more engaged towards sports, especially the football field. Na pia ningependa kuona kwamba more and more teams zinakuja, especially those under teams ambazo ni under 20, under 16, under 13 ambazo ziko na vilabu zingine na ambazo zina develop. Ningependa kuona kwamba we have more of those coming up.
Kwa vile tumeona timu zinapata shida, zinafanya nini, ingawaje kama jana chairman, bana chairman mwenyewe kwenye ofisi saa hizi tulizungumza naye sana, akanihakikishia kwamba hizi vilabu zetu atazitafutia, atajaribu kututafutia sponsor. Na upande huo nashukuru. Na standard ya mpira ya saizi ya Bungoma hii ni ofisi mpya, ingawaje nilikuwa, lakini kuna mikakati na kuna mambo tuliagizana na yeye mwenyewe, tukaandikishana naye jana usiku. Akakubali ikiwa ataweza, akatuambia penye atawezea, kama ni uniforms kwa teams, kama ni balls kwa teams, penye atakuwa na uwezo atasaidia.
Hilary Situma, Nyota TV.